Unatenda zambi unaacha na unasema siwezi kurudilia hii, lakini tu ungali unarudilia, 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 jua utatapikwa kabisa, maana we si baridi wala hauko moto. Mungu apendake watu wa vile. Bwana sifiwe. Ndani ya kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wake wa 12 inasema nini? Je, ndugu zangu, mtini huweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa mtini? Wala chemchem ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Haiwezi kutoa maji matamu. Chemchemi ya maji machuvi ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Sio, haiwezekani. Kwa njia hiyo hiyo utu wa Mungu ndani yetu utatoa yale tu yaliyo mema. Kazi yako, soma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa 8, nasema wale wanaotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ile tu soma, kama unatawaliwa na mwili hauwezi ukampendeza Mungu. Pia kitabu cha Yohane sura 3, Yohane wa kwanza sura 3 mstari wa 8 ya 9, tafadhali nasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Kama umetenda dhambi, umefungua mlango ya mapepo zitakuja kukuvamia. Ulinganishe mistari hii miwili, mstari wa Warumi na Warumi 8:8 na kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 9. Ulinganishe mistari mbili. Kama uko ndani ya mwili hauwezi kumpendeza Mungu, na pia wakati uko ndani ya roho hauwezi ukatenda dhambi. Pale ndipo problem. Ulinganishe mistari miwili. Kitu gani ambacho hakiwezekani kufuatana na kitabu cha Yohane? Kitu gani hakiwezekani kufuatana na kitabu cha Yohane? Na kitu gani ambacho hakiwezekani kufuatana na kitabu cha Warumi sura 8:8? Kitabu cha Yohane wa kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 9 na kitabu cha Yohane. Tafadhali. Nasema kitabu cha Yohane wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 8 na kitabu cha Warumi sura yake wa 8 mstari wa 8. Kitu gani ambacho hakiwezekani? Kitabu cha Yohane wa kwanza sura 3 mstari wa 8 nasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Manake haiwezekani mwenye alizaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na kitu gani ambacho hakiwezekani? Kwa Warumi 8:8 nasema wale waliotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Waliozaliwa na mwili, waliotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Warumi hawawezi kumpendeza Mungu. Mkitabu cha Yohana wa kwanza hawawezi kutenda dhambi, wale ambao ni watu wapya. Basi tatu, kwa ule utu upya. Utu upya hufurahia mambo ya Mungu. Ndio maana nilikwambia kule mbele kwamba kama hauna furaha ndani ya mambo ya Mungu, kumbe haujazaliwa. Mtume Paulo alisema kuwa Anaifurahia sheria ya Mungu kwa kuwa kwa utu wake, utu wa ndani. Kitabu cha Warumi sura 7 mstari wa 22, kwa maana katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu. Ule amezaliwa. Utu upya husababisha mwamini kumwendea Mungu kwa njia ya maombi kama vile Paulo alivyofanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 9 mstari wake wa 11. Paulo kama vile alivyofanya, Bwana akamwambia, ondoka uende katika barabara iitwayo Nyofu, ukaiulize katika nyumba ya yule mtu kutoka Tarso jina lake Sauli, kwa maana wakati huu anaomba. Bwana Mungu akubariki. Mtu mwanampenda Mungu anakuwa mtu ambaye anaomba Mungu na anafurahia kuomba Mungu, kwa maana wakati huu na wakati unapoomba Mungu anatuona na anaweza kukutumia baraka kutoka mbali, anaweza kukutumia waamini wanaokia kwa kumbuka, huyu alikuwa anaomba, alikuwa anamtumikia Mungu, lakini Mungu akamtumia mtu ili kwamba apate kuokolewa. Bwana sifiwe. Na maneno ya Mungu kwa chakula cha roho kama watoto wachanga. Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 2 nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu wenu. Unajua kila wakati gani, unajua namna gani watoto wanapenda maziwa? Hata sisi wenyewe tunapenda maziwa. Wakati mwingine wanasema, oh, tunaenda kuinji ya Kanana, kule njo kuna vuya maziwa na asali. Maziwa na asali vinapendwa sana. Kama unataka neno la Mungu lipende gisi unapenda asali, lipende gisi unapenda maziwa. Bwana sifiwe. Wale walio na utu upya hupenda waamini wengine. Benye biko na utu upya banapenda wengine batu wanaokolewe. Sisi tunajua ya kwamba tumepita mauti kuingia uzima, kwa sababu tunawapenda ndugu. Kila asiyependa ndugu yake akaa ndani ya mauti. Mauti yakaa ndani mwake. Kitabu cha Waroma, Yohane wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 14. Inasema sisi tunajua ya kwamba tumepita mautini kuingia uzima, kwa sababu tunawapenda ndugu. Kila asiyempenda ndugu yake akaa mautini. Kama haupendi tu ndugu yako, ni kusema zambi ya usherati, uzinzi haiko tu njo mauti, lakini kama haupendi pia ndugu yako unaikala ndani ya maiti, uko maiti, unaishi ndani ya mauti. Yani, na hii hutusaidia kujua kwamba tumeokolewa kama uko na furaha. Hizi ni kati ya njia ambazo utu upya hujidhihirisha ndani ya mtu, jinsi ya kupata ushindi kama Kristo, kama Mkristo. Tafadhali, namna gani unaweza kupata ushindi kama Mkristo? Namna gani? Hapa ndo nifate kwa umakini, kwa sababu ninataka kuzungumza mambo makubwa. Namna gani unapaswa kupata ushindi dhidi ya hii vitu ambavyo vinakusumbua. Kuna ya mambo aina mbili. Jinsi ya kupata ushindi kama vile Mkristo. Kuna aina mbili za Wakristo. Acha niseme sasa hivi. Kuna aina mbili za Wakristo. Watendao yale ambayo ya utu wa kale huwataka wayafanye, na wale ambao huutii utu wao upya. Kuna aina mbili za Ukristo. Kuko bale ambao wanapenda mambo ya mwili inabambia wao kutenda. Njoo aina mbili za Wakristo, waumini.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wake wa 4 na utasoma mstari na Wakorintho wa pili sura 15. Nasema hivi: ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwili, kama watoto wachanga, lakini watoto wachanga katika Kristo. Waliwanywesha maziwa wala si chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula. Naam, hata sasa hamuko tayari. Ninyi bado ni watu wa mwili, kwa kuwa bado kuna vitu, bado kuna wivu na magombano miongoni mwenu. Je, ninyi si watu wa mwili? Je, si muendelee kama watu wa kawaida? Kwa maana mmoja anamposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Paul, je, ninyi si wanadamu wa kawaida? Unaelewa? Mtu ambaye iko wa mtu sio wa Kristo. Uko pale juu ya pastor, my papa, my daddy, bakichokoza daddy wako akianguka na wewe unaanguka. Ile imani sio sawa. Tunawezaje kuutii utu upya na kuwa wa Kristo wa kiroho? Tutajibu swali hili hapa kwa kifupi na pia katika somo lile ambalo linafuata. Acha tusome kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 15. Maandiko nasema mtu wa kiroho hubainisha mambo yote, yani anajua mambo yote, lakini yeye mwenyewe hatambuliwi na mtu yoyote. Yani ukiwa mtu wa kiroho kama sisi hapa, hakuna mtu mwanatutambuaka. Ndio maana anasemaka hey, anakuwaka hivi, hey, anakuwaka hivi. Hakuna, bana tusemaka tu nyuma, na inamaanisha kama tuko mbele yao. Kila mwana kusemaka nyuma yako, ukipita hawezi kuweza kukia kukwambia hivi mbele yako. Anakusemaka tu nyuma, ukishapita na baki naongea, inamaanisha uko mbele yako. Kila anaye kupalula mgongo inamaanisha uko mbele yake. Bwana sifiwe. Kila akusemaye nyuma yako inamaanisha wewe uko mbele yake. Ukaona mtumishi anapata nafasi ya kukuwa narudia nyuma, Anaongeaka nyuma ya batu tu. Akipata topic yake ni kama ameona mabaya watu wengine, mambo ya watu wengine. Elewa kama wewe uko mbele yako. Wakuseme tu, mimi unasonga mbele. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wakati Bwana Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, Mungu alizihukumu dhambi zangu. Dhambi hizi ni matokeo ya utu wangu wa dhambi. Anasamehe dhambi zangu, lakini anahukumu utu wangu wa dhambi. Lazima nifanye hivyo kama ninataka kumpendeza Mungu. Hebu rafiki yangu, juu ya hii mistari mitatu ifuatayo, nataka usome mstari wa kwanza kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3 mstari wake wa 3. Inatuambia tusitumainie mwili au chochote tunachoweza kufanya. Mwili ni muovu na siku zote matendo yake hayawezi kumpendeza Mungu. Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 3 nasema, kwa maana sisi ndio tulio tohara, sisi tulio tohara Tumwabuduo Mungu katika roho. Tunaona furaha katika Kristo Yesu ambao hatuweki tumaini letu katika mwili. Sisi hatuweki tumaini letu katika mwili. Utaendelea kusoma kile kitabu cha mstari ya pili ni kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wake wa 14. Na kitabu cha tatu ni Warumi sura yake ya 8 mstari wa 13. Nitasoma hii kitabu ili kwamba upate kuweza kusikia. Katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 13 nasema, kwa maana mkiishi kwa kufuata mwili mtakufa, lakini kama mkiyafua matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kama mnaacha matendo ya mwili kwa njia ya roho mtaishi. Anasema tunaagizwa kuyafisha matendo ya dhambi ya utu wetu wa kale, kufisha maana yake na kujipima wenyewe. Tunapata ushindi maishani mwetu pale tutakapojipima sisi wenyewe na dhambi zetu. Wakati unapojitia kumindani unasema eske nitaweza. Hapa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 11 nasema, lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa. Lazima unajichunguza, haungeweza kuhukumiwa. Wana wa Israeli iliwabidi kutumia visu vikali dhidi yao wenyewe kabla ya kutazamia kupata ushindi katika nchi ya Kanaani. Walivitumia visu hivi vikali pale Gilgali, sehemu iliyofanyika kuwa kambi ya majeshi ya ushindi ya Israeli. Kitabu cha Joshua sura yake ya 5 mstari wake wa 2 hadi wa 3 inasema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, tengeneza visu vya mawe magumu sana na watahiri wa Israeli. Kutahiriwa ni kusema kuokolewa. Waliwatosha mangozi wakawatahiri. Mstari wake wa 10 hadi mstari wake sura ya 10 hadi tafadhali sura ya 10 mstari wake wa 23 inasema, kwa hiyo wakatoa huo ufalme wa tano nje ya pango, wafalme wa Yerusalema, Hebroni, Yarmuthi, Lakishi na Egloni. Wakatoa mafalme matano. Hii ni picha ya Kristo, ya Mkristo anayejipima pamoja na dhambi zake na hatimaye kupata ushindi maishani mwake. Tunaweza kufanya mambo hayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tu. Tunaweza kufanya mambo hayo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu tu. Basi Mungu abariki neno lake kwangu.